Siku za hivi karibuni kumekuwepo na changamoto ambayo pengine huko nyuma haikuwahi kuwepo. Inapotokea msiba wa mtu maarufu ama kiongozi wa serikalini, watu wamekuwa hawaupokei vizuri. Kumekuwepo na maneno ya kejeli ya hapa na pale huko mitandaoni. Ni kwa nini labda zama hizi inakuwa hivi?
Ni kutokana na viongozi wetu hawatendei vyema wananchi. Unakuta viongozi wamechaguliwa na wananchi, lakini kipindi kile cha kampeni walikuwa wametuahidi ahadi nzuri. Baada ya wenyewe kupata madaraka wakawa wametenguka kwenye zile kauli walizoongea. Labda tu ahadi zao baadhi ambazo walizokuwa wanaahidi. Kwa mfano kama sisi tuna diwani wetu, labda niseme ukweli tu, anaitwa Ismaili Mvungi, ni diwani wa kata ya Kimara. Tangu kipindi cha kampeni tulikuwa naye, lakini tulivyomchagua kama mnavyoona barabara, vijana wengi sasa hivi tumejiajiri kwenye ajira za bodaboda. Ukianzia Baruti kuja Kilungule barabara ni mbovu, vijana wengi wanalalamika viuno, wanalalamika barabara, yani zofu hali kiukweli kama mnavyoiona. Na sisi wengine hatuna nguvu za kukaba, hatuna nguvu za kuiba, kwa hiyo tumejiajiri kwenye bodaboda kama hivi mnavyoona, ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo barabara hii wangetuboreshea.
Hali hii haijatokea ghafla. Je, Watanzania wamepatwa na nini? Kitaalamu, wanasaikolojia wanalizungumziaje hili?
Jamii au mtu kwa kawaida huwa anaishi kwa matarajio, ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Sasa tukitazama mitandao ya kijamii tunaona mitazamo miwili tofauti. Kuna watu ambao wao hawa watu maarufu au influencers wanapata sapoti kutoka kwenye jamii iliyoko mtandaoni, lakini hao watu wanapata sapoti wakidhani kwamba hao influencers wanakidhi matarajio yao. Kwa hiyo hili kundi linaendelea katika namna ya kawaida. Kuna kundi la pili ambalo tunasema ni kundi ambalo wao jamii imejitenga nao. Kuna msemo mmoja unasema, kama hushiriki kwenye jambo langu nami sitashiriki katika jambo lako. Tafsiri yake ni kwamba kundi hili ambalo linaona kwamba hakuna haja ya kuwasapoti influencers, wao wanaamini kuna mambo fulani yamepita hapa katikati, na kwa sababu yamepita, walitegemea, walikuwa na matarajio fulani kutoka kwa hii kundi la influencers, watu maarufu. Kwa hiyo kwa kuwa hawakusikia ama sauti au matendo mbalimbali ambayo yangethibitisha kwamba influencers wako pamoja na jamii, na kwa hiyo inatengeneza chuki. Ikitengeneza chuki, maana yake ni kwamba yale mambo ya kawaida ambayo yalipaswa kufanyika katika hali ya ushirikiano hayatakuwa na ushirikiano tena. Badala yake utaona kundi la kwanza litaacha kushiriki kwenye kundi la pili, na kundi la pili litaanza kulalamika. Ndicho tunachokiona katika jamii. Na kwa kweli hapa kitu kimoja kinatakiwa kufanyika ni kuwa na upatanishi kati ya haya makundi mawili ili yaweze kurejea katika hali ya kawaida na kuendelea na shughuli zake za kawaida.
Mimi kwa maoni yangu naona vijana au wale ambao wanaona kwamba mwenzie akipata msiba ni kama sherehe, lakini hii yote inatokana na yale maadili yameshuka ya vijana au watu, maadili yale ambayo wazee wetu zamani walikuwa wanafikiria sana, viongozi wetu walikuwa wako mbele sana, si ndio? Kwamba mtu anapokuwa amefariki kwanza ni pengo, si ndio? Kwa sababu ukimuona msomi anaondoka, si ndio? Basi ujue ile elimu aliyokuwa nayo ambayo alitaka atoe kwa watu wengine inaondoka nayo vile vile, si ndio? Kwa hiyo bado vijana hawajajua umuhimu ule, au tukiacha vijana hata marika mengine, si ndio? Sasa tuelewe, sijui maoni yangu nasema kwamba sijui ndio siasa, kwamba ndiko inakoendea siasa, kwamba siasa inatengeneza Kwamba mtu anapokufa yeye anasema afadhali kaondoka, lakini haelewi kwamba yule mtu alioondoka ameondoka na elimu yake na pia ana idea ya siasa ya kuwafundisha watu wengine kwamba maadili yetu pale tulipofika. Mimi kidogo nimetoka mbali, si ndio? Kwamba nilivyolelewa, si ndio? Na yale nilokuwa nimeyakuta toka enzi za Mwalimu Nyerere mpaka hii leo huwa nawahusiaga vijana, si ndio? Mwalimu amefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tulipofika. Kwanza ameunganisha makabila kuwa tukiongea kitu kimoja tumeongea Kiswahili ndio jadi yetu, si ndio? Umeona? Na pia ametengeneza mambo mengi watu kujuana, si ndio? Kwamba mimi natoka Morogoro, huyo anatoka zake Mbeya, si ndio? Tukikutana wewe unatoka wapi? Mimi natoka Mbeya. Wewe unatoka wapi? Morogoro. Wewe ndugu yangu bwana, mimi nikipita pale nitaomba muhogo au nitaomba maji, si ndio? Yale ndio maadili ambayo mwalimu alikuwa ameyatengeneza. Lakini hii leo maadili yale yanaondoka.
Ni kwa nini anaondoka mjumbe na?
Umeona? Yanaondoka kwanza mfumo wa kisiasa, si ndio? Mfumo wa kisiasa, vijana wengi waliokuwepo sasa hivi kwenye mfumo wa kisiasa hawapo,
Sawa sawa.
si ndio?
Sawa sawa.
Hawapo kwenye siasa, ila wana ule watu wanasema kwamba ukimsikia mtu anaongea basi na wewe unayachukua yale unayapeleka Kariakoo, ambayo wewe huna uhakika nayo, si ndio?
Unabeba taarifa.
Ehe, unabeba taarifa zile unazipeleka huko, alafu zile taarifa zinakuwa sio. Sasa hii tulikofikia, nafikiri vijana wanatakiwa waelimishwe, si ndio? Waelimishwe kwanza mambo ya siasa ni nini, na unapokuwa unataka uingie kwenye siasa unataka ufanye nini ili uwe mwanasiasa mzuri kulibeba taifa letu, kwa sababu taifa letu lilipofikia sasa hivi ni sehemu mbaya sana, tofauti na kule tulikotoka. Hii leo tunasema karne 21 ni karne ambayo ya vijana. Sasa vijana elimu yao wanokuwa wanaipata bado haijabeba lile taifa. Umeona, unakuta inaweza likawa likaangamiza taifa baadaye, baada ya miaka 10, 15 mbele huko tunakofikia, siko kule tulikotoka.
Ukuaji wa teknolojia na wingi wa mitandao imekuwa vigumu sana kudhibiti mijadala mikali huko mitandaoni. Lakini wewe mwenzangu, unatumia vipi teknolojia hii na wingi wa mitandao? Mimi ni Wilberforce Ngoto, hii ni Force News.